Leo tumesimama hapa, jirani yenu Ulanga, eneo ambalo ni tajiri kwa madini nchi hii, tena madini yanayohitajika sana duniani kama madini ya Ulanga, madini ya spinel pamoja na rubi. Wachimbaji walioko kule wanahitaji umeme wa uhakika kwa ajili ya kuendesha migodi yao. Nimeambiwa katika kipindi hiki kifupi wilaya ya Ulanga inayo migodi ambayo inajengwa kwa kasi. Mgodi wa kwanza Faro Graphite, wa pili Tanza Graphite, Ruby Mining na Mabao Mining. Miradi hii yote inahitaji umeme wa uhakika. Tumekubaliana ndani ya serikali, si tukuwa na laini ya kutoka hapa kwenda Ulanga, lakini tujenge laini nyingine ya kilomita 68 kwa ajili ya kupeleka kwenye migodi hii yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 40 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 104. Mradi huu nao utaanza muda si mrefu ili wananchi wa Ulanga waweze kupata umeme wa uhakika na viunga vyake. Nataka nitoe wito kwa TANESCO pamoja na REA kuendelea kuwahudumia wananchi kwa kasi kubwa. Kasi ya maendeleo ni kubwa sana.
Sisi wa sekta ya nishati hasa TANESCO, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata umeme. Tuko hapa tunashuhudia ufunguzi wa kituo hiki kikubwa cha Ifakara ambacho kama mlivyosikia kinaleta sasa mabadiliko katika eneo hili, kwa maana kwamba hatutakuwa na shida tena katika eneo hili la wilaya ya Kilombero, katika wilaya ya Malinyi na katika wilaya ya Ulanga.
Safari hii ya mageuzi ya kiuchumi katika wilaya ya Kilombero ilianza mwaka 2010 ambapo tulikuja kufanya tathmini ya namna bora ya kupeleka umeme katika maeneo haya ambayo ni ya kimkakati, kwa maana kwamba analima sana mpunga. Mheshimiwa, kituo hiki kimejengwa kwa sababu kuu mbili. Ifakara kuna mashine nyingi sana ambazo zinakoboa mpunga, lakini pia Ulanga kuna migodi ambayo inaibuka. Sasa njia ambazo zilikuwepo za umeme zilikuwa hazitoshi. Kuna low voltage baadhi ya maeneo, lakini pia kuna maeneo ilikuwa ukiwasha taa inawaka kama balbu. Kwa hiyo tulikuja tukakuta kuna line inapita kutoka Kidatu hadi Kihansi, lakini chini hapa hakujashushiwa umeme. Kwa hiyo mheshimiwa, tulikaa na timu ya wataalamu tukafanya usanifu na tukashusha substation ambayo inapoza umeme kutoka kwenye kilovolt 220 na kutoa kwenye kilovolt 33. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna outgoing feeders mbili pale ambazo ni double circuit. Ipo ambayo inakwenda Ulanga na Idete, na ipo ambayo inakwenda Ifakara mjini na Saga.